Ahadi zamani kwa Mungu akasema, kwa kuwa umenihukumu upotofu, basi shetani anasema atawakalia waja wake
Basi nitawakalia waja wako katika njia yako iliyonyooka,
katika njia yako iliyonyooka ili awapoteze.
ili niwapoteze.
Yani shetani ametengeneza mfumo wa kupotezea watu. Mfumo gani?
Kisha nitawafikia kwa mbele yao
Shetani anasema kwanza anaanza mbele, chora mstari kwenda mbele.
na nyuma yao
Na nyuma yao chora mstari mwingine kwenda nyuma.
na kuumeni kwao
Na kulia kwao chora mstari mwingine kwenda kulia.
na kushotoni kwao.
Na kushoto kwao chora mstari mwingine kwenda kushoto. Nini huo? Nini huo? Kwa msalaba ni chombo cha shetani cha kupotezea watu duniani. Msalaba ni chombo cha shetani cha kupotezea watu duniani, na ahadi hii kaichukua shetani mwenyewe siku ambayo amelaaniwa na Mungu akasema, mimi nawapelekea salaba hao, nakaa mbele yao, nakaa nyuma yao, kulia kwao, kushoto kwao, salaba hilo watakwenda nalo motoni. Takbir. Labda nije kutoa elimu sasa kidogo, kwa sababu muda umekuwa mchache sana. Niseme hivi, hakuna aya yoyote katika Biblia inayokuja kuonyesha kwamba Yesu alikufa ambayo itakuwa imeleta maelezo ya kunyooka. Sisi Waislamu mwongozo wetu ni Qur'ani. Sura ya 4 aya 157, mashekhe wamesema tuweke ziada 457. Hapa tunakwenda kuwafundisha sasa dakika 5.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Na kwa ajili ya kusema kwao,
Na kwa ajili ya kusema kwao
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Maryam,
Mungu anajua wapo wanaosema wamemuua Masihi Isa mwana wa Mariam,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua, hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa.
mtume wa Mungu, hali wala wao takbir. Kumbe mtu msalabani alienda, lakini sio nani? Lakini sio Yesu. Mnataka kuhakikisha kwamba sio Yesu? Sikilizeni, Biblia imejichanganya. Tuna makosa hapa zaidi ya 200 katika Biblia yanayojigonga, yanayojikosoa, yanayojichanganya kuhusiana na kifo cha Yesu. Natoa moja, naenda kukaa chini. Naomba Abdallah, hebu nisomee kwanza Marko sura ya 15 anzia mstari wa
25 21.
21.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake
Ili Angalieni matatizo yanaanzia hapa. Biblia inasema wakati Yesu anamtoa walimshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, aubebe msalaba. Wakamleta
mpaka mahali paitwapo Golgota.
Yesu, anapelekwa Golgota kusulubiwa. Msalaba akabeba nani wa Kristo? Simoni Mkirene. Kabeba msalaba mgongoni, anaenda Golgota. Sasa huyu Marko unasema kabeba Simoni Mkirene. Yohana kidume unasemaje? 19 aya nambari 16 Yohana. Sikilizeni na Yohana naye.
Basi ndipo alipomtia mikononi mwao asulubiwe.
Ili
Nao akampokea Yesu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe
Hii Yesu katoka hali akijichukulia msalaba wake mwenyewe. Wakafanyaje? Wakamleta.
mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa.
Haya, swali la ufahamu hili, lakini kwa watu ambao wana theolojia ya maana, Yesu gani mnayemtangaza leo kikomboleo? Ni yule aliyebebewa msalaba na Simoni Mkirene au yule aliyetoka na msalaba wake umemmenya mpaka Golgota? Akija Mkristo akijibu hapa, sisi tutaacha Uislamu leo, tutaingia katika Ukristo. Wabillahi tawfik. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.